Ima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanalizika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake wakati wa shida na raha na wakati wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo hupimwa. Yeah. Hapo ndipo upendo hupimwa.
Chomoza, a hub of hope.
Tunaendelea mbele na sehemu ya 10. Tunaendelea mbele na sehemu ya 10 ya somo na Dr. Elie, na kama ambavyo unatazama kupitia kwenye runinga yako amekwisha kufika hapa. Karibu sana Dr. Elie.
Asante Brother Jimmy.
Salama kabisa?
Bwana yu mwema, salama kabisa na kwenu.
Mimi namshukuru Mungu, salama kabisa Dokta.
Bwana apewe sifa.
Karibu tuwahudumie wa Tanzania.
Asante. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka tunaongelea majibu katika maisha, na ndilo changamoto kuu katika maisha ya mwanadamu tunavyoishi siku zetu dunia hii. Asilimia kubwa kati yetu tunasaka majibu, tunatafuta majibu hapa na pale, na ndiyo maana hata tunayemuita Ibilisi alianza kuwajibika kwa kumletea mtu majibu na akamwangusha. Akamuuliza, amli matunda ya miti? Tunakula matunda yote, lakini kasoro mti ule mmoja. Ndio walivyojibu Adam na Hawa. Yeye akawaletea majibu akawaambia, mkila mtakuwa kama miungu, mtakuwa kama Mungu mwenyewe mkila. So basically tunavyosema mtakuwa kama wa Mungu, shetani amekuja na knowledge hiyo na understanding ya kwake, akilenga kuingiza hiyo kwa wanadamu, kwa Adam na Hawa, na wao wakakubali. Adam na Hawa walivyokubali, moja kwa moja anguko tulishuhudia, anguko ikashuhudiwa hadi leo.
Ndio.
Maisha mwanadamu tunahangaika mno mno kupata majibu mbali na Mungu. Hadi Paulo aliandika kwa kufunuliwa ya kwamba tulitenda dhambi na tulipungukiwa na utukufu wa Mungu. Kila leo mwanadamu ana fight, ana struggle kupata utukufu, lakini kiukweli hatupati utukufu ule tuliopoteza. Well, leo tunarudi pale tulipokuwa langoni. Tulisema kuwa majibu ni kurudi katika ile hali ya kuwa sura na mfano wa Mungu. Tulivyoumbwa, tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Leo hii ilikuwa changamoto kubwa mno wakati Bwana Yesu alikuja, alivyosema Mungu ni baba yake. Kitendo cha kutamka kwamba mimi ni mwanaye, Mungu ni baba yangu. Na hadi leo kuna dini, kuna watu, imani mbalimbali, watu wengi wanakataa kwamba hatakiwi kujiita yeye ni mwana wa Mungu. Sasa ndugu mtazamaji, sisi wa Afrika haswa ambao tunakuwa wepesi kukaririshwa, na tunaposema hivyo tunajumulisha Waafrika wote na mimi mwenyewe, sio wewe tu unayetazama kwenye TV. Turudi kidogo katika historia tuone uokovu wetu unavyokuwa mgumu. Kwa wenzetu akiokoka ameokoka, sio masiara. Kama hajaokoka hajaokoka, sio mnafiki. Lakini sisi tunaokoka hata kinafiki, kwani tunakalili, tunashika, tunakalili mambo tunayashika. Hatutaki ku unlearn, hatutaki ku review, hatutaki kupitia upya yale ambayo tumejifunza. I'm going to give you an example ambayo ni very similar to our situation actually. Hapa Afrika, dini, tunavyosema dini, tulipokea dini Kutoka kwa wakoloni waliotutawala.
It's true.
Wakoloni waliotutawala walituletea dini ya kwao. Na kumbuka, dini ni tamaduni, dini ni culture, mila ni desturi na desturi. Kwenye dini unakuta hiyo, na ndio maana dini zote zile, unakumbuka zamani sisi tukiwa wadogo tulikuwa tunakwenda ibada misa kabisa ya Kilatino, hatusikii chochote, lakini tunakwenda misa ya Kilatino. Ina maana dini haikupea attention sana kwa mtu kuelewa, bali kukalili kama wimbo fulani, na ina nguvu mno kisaikolojia ya mtu. Mtu anakalili haraka mno kitu ambacho hajui maana yake. Kwani sio mbaya, mchakato wa kuelewa maana ni baada ya kushika, kwani uwezo ukaelewa kile ambacho ukijui, lakini hutakiwi kukalili kitu ambacho umekikalili bila kulenga hata kujua maana yake. Tulikalilishwa mambo mengi, tukalilishwa mitazamo, mistari na kadhalika, na mwisho wa siku tulibahatika, wakoloni waliondoka. Wakoloni walivyoondoka hawakufanya vibaya kutuletea dini, walitenda jambo jema mno kutuletea dini, lakini waliwaletea watu ambao tulikuwa hatuna uwezo wa kusoma. Kila dini sio lazima ukalili kama vile yule aliyekuambia anavyosema. Dini yote yenye maana ina vitabu ama kitabu kitakatifu. Ndugu zetu Waislamu wana Qur'an, Wakristo tuna Biblia, Buddhist wana vitabu vyao, Wayahudi wana Talmud, wana Bible pia Wayahudi ambayo inaishia kwa Malaki. Kila religion ina kitabu chake kinachojumlisha ujumbe wa imani hiyo. Bahati mbaya sisi wa Afrika hatukuweza kusoma wakati ule. Wenzetu waliotuletea dini ndio waliweza kusoma. Kwa hiyo tulikuwa tunasomewa na kutafsiriwa, tukakalili. Waliotutangulia wakatukalilisha, wakatukalilisha hadi kizazi hichi cha leo. Sisi sote ni wakalili, wahariri ni wachache. Angalia vurugu mtaani huko, wenye shida ni wengi mno, wenye kuwa maswali na kuwa na maswali ni wengi mno, na ndio wanaodai kwamba wako karibu na Mungu. Ukiangalia watu wanaotolewa mapepo sio wenye shibe, ni wenye njaa kwa asilimia kubwa. Wanaotolewa unabii kwa asilimia kubwa, sijasema wote, ni wenye shida mbalimbali, wenye njaa mbalimbali. Wabishi wakubwa ni wale ambao hawana njaa. Kwa hiyo hawasomi ataokoka kwa nini? Kwa sababu hata utambulisho wa Injili sio yenyewe. Kwa sababu tumejawa wenye shida, wale ambao tumepoteza sura na mfano wa Mungu haswa. Kwa hiyo shetani ana play, inakuwa playground, sehemu ya masiara. Kila leo natolewa pepo, kila leo natolewa pepo, alafu change hakuna. Ndugu, maisha katika dunia hii ni time, and time is of essence. Time and time doesn't wait. Sio kwamba una muda mwingi unafanya scenes hizo, baadaye mambo yataenda. Ndugu, bahati nasibu sio mafanikio, ni tukio. Mafanikio ni matokeo. Tuishi kwa uhakika, sio kukubahatisha. Turudi hapo, wakoloni walivyotuatia vitabu, hadi leo tuna vitabu hivyo, na tena vitabu vyenyewe vimetafsiriwa kwa lugha tofauti. Bado balaa lake ni kubwa mno kwa sababu ya tafsiri. Na ukiangalia dini ambayo inaleta vurugu zaidi kwa dunia ni dini ya Kikristo, sio dini ya Ukristo.
Ya Kikristo.
Ukristo sio dini. I would like to be specific pale, ndugu, to specify. Ukristo unaitwa Christianity kwa Kiingereza, sio dini, ni lifestyle, ni mfumo wa maisha kama Kristo, ndio Ukristo.
Yes.
Lakini dini ambayo ni Christianism kwa Kiswahili ni Kikristo. Kuna ushabiki ndani, kila dini ushabiki upo. Ndio maana watu wanaweza kaua kwa sababu ya dini, na ilianza hivyo. Watu wa dini walikuwa wanauana ili dini yao itawale. Hata wanasiasa walikuwa nafuu ambao walikuwa wanapambana kwa maneno tu.
Tuambizane kweli, tujifunze. Bwana Yesu alisema katika Yohana 8:32, ye shall know the truth and the truth shall set you free. Kwa hiyo uhuru haupatikani kwa kelele, kwa propaganda. Uhuru unapatikana kwa ufahamu wa kweli. Na kweli ni kusudio kuu. Kweli ni sababu. Ukielewa sababu, umeelewa kweli. Dini ya Kikristo, Biblia inatafsiriwa kwa lugha nyingi. Qurani bado inabaki ilitunza hiyo Kiarabu. Kwa hiyo inabidi ustudy Arabic ili uje kutafsiri. Lakini kwa Kikristo tafsiri ni nyingi. Kwa hiyo kila mmoja anaelewa kwa jinsi anavyoelewa.
Ziko nyingi. Yeah.
Yale yote tisa, ndugu, elewa kitabu unachotaka. Elewa kitabu cha Kiarabu, cha Kiebrania, cha Kiingereza, cha Kiyunani, cha lugha yote ile. Lakini haya tunayosema hapa ndio veracity. Kwani hatubuni. Mwenyezi Mungu tunampigia goti, anatufunua ili tulete ujumbe kama alivyofunua kwa ajili yako na sisi tuliokaa hapa studio. Sio wewe tu, hatukulengi, tunalenga sote including ourselves. Na sisi tunahusika. Wakoloni walituachia vitabu. Hatuwezi kusoma, waliotusomea wakatupotosha, na hadi leo tunasoma mistari. Unasoma mstari moja, una tafsiri ndefu ili utie watu moyo, kwa sababu wamekata tamaa. Manake hatuko kwenye context hata ya maandiko yenyewe. Vitabu vile vilivyoandikwa, wakoloni walivyoondoka walitupa kichapo, utumwa na dini, ndio wametuachia dini ya kwao. Sasa tulivyochukua, badala ya kushikilia dini ya kwao ambao ni tamaduni, ilitakiwa tushike vitabu vile tu. Unashika Biblia, unashika Qur'ani, unaanza kusoma kitabu hicho kama wewe. Kwani ujumbe wa Qur'ani ni kwa wewe mtu mmoja, ujumbe wa Biblia ni kwa wewe mtu mmoja, ujumbe wa Talmud kwa mtu mmoja, ujumbe wote unaotoka kwa Mungu ni kwa mtu mmoja, kisha kwa kundi, kisha kwa makundi, kisha kwa wote. Ndio maana salvage plan ya Mungu inakuwa mbali. Hatui majibu, uokovu hausomeki, ni igizo. Watu wana claim kwamba nimeokoka na mpenda Yesu. Haituhusu, prove it. Ambao jina lako, jina langu Jimmy Temu na nimeokoka na mpenda Yesu. Tunajuaje? Na watu na claim unampenda Yesu lakini jirani umpendi. Baba aliyekuzaa ni mchawi. Mama aliyekuzaa, aliyekunyonyesha miezi 9, jamaa fulani kwa sababu ya utundu na ujanja wake wa ujinga pia wa kutokujua vyema, anakushawishi kwamba mama yako ni mchawi kwa sababu ni mzee. Baba yako alikudampu, akupendi, mbegu iliyofanya uzaliwe wewe ni mbegu yake, bado una mtaji wake. Ni mshirikina au mzee, mtu mbaya, hajanisomesha vizuri. Bill Gates akumaliza Harvard, ni tajiri mkubwa katika dunia. Kufanikiwa katika dunia hii sio shule. Asilimia kubwa ya watu ambao hawajafanikiwa kikamilifu walienda shule kama sisi. Nenda shule ili upate taarifa. Wanaosoma na akawa na akili ni yule ambaye haendi shule ili apate kazi baadaye, ni yule ambaye anakwenda shule ili aelimike. Ndio wanaoitwa magenius. Ndugu mtazamaji, somo hili ni nyeti katika maisha ya mwanadamu ambaye tumepotea kwa asilimia kubwa mno. Hadi leo kampeni inayoendelea ni ya kutupoteza. Kufikia toba ni nieti ili urudi mkao wa kuwa majibu katika dunia hii bila upendeleo wa dini, kabila, chama cha siasa, ukoo na kadhalika, lakini kuwa majibu kwa wote wa ulimwengu wote. Bwana Yesu alisema nini ni chumvi kwa dunia hii? Chumvi inaleta ladha. Hebu jiulize swali, wewe unaleta ladha gani katika dunia hii? Ladha yote unalenga kwako. Ndugu mtazamaji, make no mistake about this.
Hakuna aliyekusindikiza katika dunia hii, umeletwa na Mwenyezi Mungu. Labda unadhani hujaokoka, lakini unapumua ndani ya mwili. The fact of the matter remains kwamba sisi sote tuliozaliwa, Mwenyezi Mungu ametuweka kwa kusudi maalum. Kusudi lenyewe ni kuwa majibu. Kama mti unavyoleta oxygen walio juu ya nchi tuendelee kupumua, baada ya kutoa carbon tuendelee kupumua. Maua, mimea vinafanya sisi tuwe hai, na wewe upo dunia hii kufanya wengine wawe hai. Ndio maana siku ya kuzaliwa hakuna yule ambaye ni wa kwake, wewe ni wa familia wa wale waliokupokea. Siku maalum katika siku nyeti maishani mwa mtu ni siku ya kuzaliwa na siku ya kufa. Siku muhimu zaidi ni siku ya kuzaliwa na siku unatambua kwa nini. Ndugu mtazamaji, tulizaliwa kwa jumuiya, walitupokea, hatukujua tunavaa nini, tunakula nini, hatukujua tumezaliwa kwenye ukoo upi. Na siku ya kuondoka dunia hii utakuwa pia na watu wengine wataogesha mwili ule, watausafisha, wataweka kwenye jeneza, wataweka kwenye kaburi na kadhalika, watu wengine. Kwa hiyo unavyoishi, elewa umuhimu ya wale unaoita watu wengine. Propaganda ni kubwa mno. Sababu ya kusisitiza hapo ni kwa kuwa hiyo tunaita precursor. Precursor wa wokovu ni familiarity, hiyo undugu. Mtu ambaye anaashiria uokovu ni yule ambaye ameisha karibia undugu. Ili tusikatishwe kwa dakika kadhaa tulizobaki nazo, tunyooshe hapo kidogo. Kuokoka ni nyeti, lakini tumeitambulisha vibaya kwa asilimia kubwa. Ukiangalia waliookoka wakina Paulo, wakina Petro ambao ni mifano, hawakuenda kama sisi tunavyokwenda leo. Why? Na wao tunawasoma hadi leo, tunawakumbuka na ishara, mambo waliotendewa na Mungu, mambo walioyatenda pamoja na Mungu yanashuhudiwa hadi leo. Ndugu, hata ukifufuka utakufa tena ukiwa na mwili huu. Lazaro alifufuka akafa tena. Hata ukipona kwa ugonjwa utakufa tu. Hata ukipata mabilioni utayaacha tu. Hata ukijenga jengo namna gani utaondoka tu. That's the very reason I was Kiingereza kinatoka wapi leo? I'm sorry. Ndio maana nilikuwa naongea na mmoja wa wanafunzi wangu, nikamwambia Mungu amsubirii mtu amalize shughuli zake ili aondoke, amuondoe dunia hii. Kuna jambo moja tu linaweza likamsubirisha Mungu asikuondoe. Ni utekelezaji wa wito wako.
Utekelezaji
Wa wito wako. Yaani kabla hujatekeleza au hujatimiza wito wako, Mungu akuondoe.
Eh?
Na bahati mbaya sasa, asilimia kubwa ya watu ambao Mungu hawaondoi sio wale ambao wanasubiria kutekeleza wito wao kwa dhamira, ni wale ambao wanalazimika kubaki kutimiza wito wa karma yao, mavuno yao, mambo uliyoyatenda.
Come on.
Yani unajitahidi ungeondoka, lakini wapi?
Can you repeat again, doctor?
It's impossible, it's not easy. Labda wewe unaweza ka repeat kwa sababu niko na tiririka.
Okay, continue.
Nikirudia itabadilika.
Okay.
I'm not speaking, God is. So watu wengi tunadumu kwa sababu ya karma, ili tupigwe, tuvune tuliyoyatenda, lakini Mungu anaweza akasubiri usife hadi utimize wito wako. Ndio maana ni nyeti katika maisha kutambua kwa nini nimezaliwa. Ujikite kutimiza wito wako. Siku ya kuondoka utaondoka siku Mungu alipanga.
Jesus.
Hata ukiwa na waliokuzunguka wana fitina na kadhalika, uondoki na una time nao. Sio kama leo mtu unapoteza muda kuangalia adui wangu ni nani, watu wasionitaka ni nani, watesi wangu ni nani, na unakwenda kwa jimi ili akwambie kabisa kwamba watesi wako ni 1 2 3. Ndugu, ujuzi wa mema na mabaya tunazaliwa nao. Una haja na mtu akwambie wabaya ni wanani. Umezaliwa na ujuzi wa mema na mabaya, maanake unajua wabaya na wema. Ila katika uokovu inabidi uinuke, Uondoke katika kiwango cha ujuzi wa mema na mabaya, uingie katika kiwango cha uzima, na ndio tunaokupelekea sasa leo kufikia toba. Ni nyeti. Baki unaandika kwenye diary yako kwamba Mungu asubiri mtu atimize mipango yake. Kuna majumba hayajakamilika, kumbe mwenye aliyekuwa anajenga ashafariki. Utakuta mipango fulani hajatekelezwa, lakini mtu ambaye yuko katika safari ya wito wake, piga ua garagaza, yupo. Ndio maana unaweza ukazunguka hapo unakuta watu wamekufa wengi, lakini watumishi wa Mungu ambao uliwajua miaka mingi bado wapo. Ndugu zangu, kufikia toba, neno toba ni sehemu ya kukuweka kwenye neema, unaingia katika neema ya Mungu, umeokoka. Atuongelee uokovu kama movement ya kishabiki inavyokwenda leo. Wokovu, sisi tumeokoka. Watu walikuwa nadhani mtu akiwa Mkatoliki hawezi kuokoka, akiwa Muislamu hawezi kuokoka, akiwa na dhehebu tofauti, Mlutheri hawezi kuokoka. Waliookoka ni wale ambao wanapiga kelele kakara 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 kakara, ndio wameokoka. Usanii gani huo? Yesu alikataza kwanza, usiwe mtu makelele, usiwe mnafiki kuwaonyesha watu kwamba wewe unasali. Ukitaka kusali, ingia chumbani, funga mlango. Aliyesema hivyo ni Kristo mwenyewe. Lakini leo tunadhani wanaopiga kelele ndio wameokoka. Ndugu, zingatia somo hili. Uokovu haiendani na dini, uokovu haiendani na dhehebu. Uokovu inaendana na toba. Petro aliwaambia watu alipoulizwa pale katika Matendo ya Mitume sura ya 2, aliulizwa tufanyeje ili tuokoke? Aliwaambia tubuni. Hatua ya kwanza tubuni. Mkabatizwe, hatua ya pili, na nyinyi mtapokea vipawa vya Roho Mtakatifu. Leo hatua ya kwanza ni toba. Toba ni toba, maana yake nini? Toba, mara ya kwanza neno toba litumike katika historia ya dunia hii lilikuwa kwa lugha ya Kiyahudi. Kwa Kiyahudi neno toba ama repentance ni naam, naam ndio toba. Naam kwa Kiebrania ina maana change of direction, kubadili mwelekeo. Toba ni wakati unabadili mwelekeo, na hisia inayoambatana na hapo ni kujutia mwelekeo uliokuwa unakwenda. Mwelekeo wenyewe sisi tunajua tu mwelekeo wenyewe ni dhambi, kumbe ni mipaka. Ndugu, dhambi za dunia nzima ni tofauti. Dhambi za Jimmy sio sawa na dhambi zangu. Maovu ni sawa kwa watu wote. Uzinzi sio dhambi, uzinzi ni uovu. Dhambi ni kutotii amri ya Mungu. Adam na Hawa hawakuiba, walitenda dhambi kwa sababu hawakutii direct order from God, amri kutoka kwa Mungu moja kwa moja, hawakutii, ilikuwa dhambi. Sauli aliambiwa ateketeze vitu vyote kwenye vita, lakini yeye alimchukua mfalme Agag, akachukua na mali nyingine karudi nayo, akuua, alimuokoa ule mfalme. Samuel alivyokuja akamwambia ufalme wako hautadumu tena. Kuua ni dhambi, lakini kwa sababu Sauli hakuua, alitenda dhambi kwa Mungu. Kila mmoja na amri ya Mungu kwa ajili ya maisha yake. Usipotii amri hiyo ndio dhambi. Kwa hiyo ukitenda dhambi kwa kutokutii wito wako katika dunia hii, unapoteza kinga ya kiroho. Unakuwa na upungufu wa kinga kiroho, ukiro, upungufu wa kinga rohoni. Kwa hiyo zinaa inaweza kaa nani, matatizo ya uzinzi unaweza kuwa nao, uongo, utapeli, ulaghai, wizi, mambo yote yanakuja kwa sababu kinga inapotea. Endapo unaondoka katika wito wako, tayari ni disobedience, umekosea kutii. Ni sawa na samaki akitoka majini, matatizo yote yanaanza. Ukikaa katika wito wako ndio unaitwa mtakatifu.
Ndio maana kwa mujibu wa masuala ya kiroho, mtakatifu sio yule asiye na dhambi. Mtakatifu ni msimamizi wa wito wake, aliyekaa majini alipowekwa kama samaki. Toba ni change of direction. Inakuwaje to change direction? Tunapozaliwa, Brother Jimmy, ndugu mtazamaji, nature yetu ina release nishati upande huu. Tunaanza kujifunza lugha, picha, mambo na kadhalika. Tumekuza fikra, tukakuza fikra ambayo ni sehemu inayoitwa conscience, zamiri. Upande ule tuliokuza ndio unabeba data za mapito yetu na uwezo wa kutenda kwa usawa wa kumbukumbu zilizokusanywa. Tangia tuzaliwe, kwa kadri unavyoishi katika dunia hii, unazidi kusogea mbele kwa upande wa zana na mfumo wa dunia hii. Tunakuza na kudevelop yule tunayeita mie. Picha ambao ni sura na mfano wa Mungu zinabaki katika mimi. Mimi anabaki nyuma na hawezi kubadilika. Lakini yule mtu aliyekuzwa na mapito yetu, mtu wa mpito ambaye anakufa, mwili huu, jina uliopewa na wazazi ni jina la mpito. Sura unaojiona nayo kama ulivyo, mapito uliyoyapitia ndio mwelekeo wenyewe ambao inabidi u reverse. Wiki ijayo panapo majaliwa, nimeisha sense kwamba mikao ina shift kidogo ili tusikatishwe. I can feel you.
Okay, doctor.
Ili tusikatishwe.
Okay, fine.
Ndugu mtazamaji, sijasema wewe maisha uliyoishi ni mabovu tu, lakini maisha ya mpito. Ili uanze kurudi mkao wa kuwa jibu, anza ku detach, anza kuachana na mapito yako kama kutazama mapito yako kama wewe, kutazama mambo uliyoyafanya katika dunia hiyo ndio utukufu wako, mambo uliyoyapitia ndio yanakufaa. Anza kufikia hatua ya kutambua kwamba yote uliyoyapitia hadi leo ni mapito, ni mambo ya mpito, ni zana ya mpito. Leo piga goti, mwambie Mungu, nimeishi dunia hii kwa muda, nimepitia mambo mengi, nimesoma, nimekusanya, nimezaa, nimefanikiwa, nimetenda maovu, nimekosea, nilikwenda mbali na wito wangu wa kuwa sura na mfano wako, na kuomba unisamee. Huna haja na mtu akufanyie, akudictate mwenyewe. Rudi nyuma, utambue ya kwamba yote niliyoyapitia, yote niliyoyaishi ni mpito, vya mpito, mapito. Mwenyezi Mungu nisamee kwa mapito niliyoyapitia. Na panapo majaliwa, next week tutadevelop kwa neema yake Mwenyezi Mungu namna ya kuingia baada ya toba, na toba yenyewe kwa uchanya wake tunafanyaje mageuzi yale, transformation inakamilikaje, ili tuwe majibu. Na kuacha na hili hapa, mtu kama utafanikiwa kufanya toba, sehemu ya kwanza utaona ambako ni langoni ni familia, ulikoanzia familia. Mtu aliyeokoka umpime anathamini familia yake kiasi gani, ili upate majibu kwamba asilimia kubwa ya watu tunaodidai mtaani nimeokoka, tunakwenda mbali na familia, tunasema familia ni laana na kadhalika. Kama familia ni laana, wewe ni mmoja wao. Uwezo kubadilisha historia. Historia ni ya kukubali na kuishi. Tambua hilo, pima aliyeokoka ana ukaribu gani na undugu.
Aliozaliwa nao na binadamu wenzake. Tumefika mwisho kwa leo. Bwana Mungu akubariki. E Bwana, ubariki Tanzania na uongozi wetu wote, amani dumu, undugu. Ubariki Afrika Mashariki, jumuiya nzima. Bwana Mungu bariki Afrika nzima, ulimwengu wote, na amani yako idumu. Bwana Mungu abariki Clouds Media Family na uongozi wake. Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki zaidi, ndugu mtazamaji mpendwa. We love you dearly and always will do. Thanks for your time. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you. Tumefika mwisho kwa leo. E Bwana Mungu, ibariki Afrika, bariki Tanzania na uongozi wetu wote. Amani yako idumu, ndugu na umoja kwa pamoja. Mungu abariki Clouds Media Family na uongozi wetu. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. Thanks for your time. We love you. See you next Sunday, God willing. Thank you.